Bwana, taarifa zimekuwa nyingi sana huko mitandaoni kumhusu bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Mwijaku ameweza kufunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa pale Insta story, na kuanza kusema kwamba maisha haya da Mwambino anaumwa UTI, ndoa yake hata miezi 6 hana, na ukisikia mtu anaumwa UTI ujue anapenda nini. Bwana, basi huu ujumbe umeweza kutrendi sana huko mitandaoni na moja kwa moja wengi wameweza kuzungumza kuhusiana na hili sakata kubwa la bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz kuweza kuumwa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na hili swala, imekuwaje? Mbona hivi juzi tu ameweza kuachia ngoma na tumemuona akiwa anatamba sehemu tofauti tofauti, mbona hii imekuwa ghafla sana? Na wengi walikuwa wamemuona akiwa hospitali, lakini wengi wakasema kwamba huenda utakuwa ni wimbo wake tu ule wa bwana mkubwa ambaye ni Barnaba, lakini mambo yamekuwa tofauti, na leo hii moja kwa moja tuliona familia ya Diamond Platnumz nayo imeweza kufunguka, ambaye ni kaka yake yule Romy Johnson, naye ameweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz anaumwa. Sasa issue kubwa ambayo iliyopo ni bwana mkubwa ambaye ni Mwijaku kuweza kumng'ang'aniza, kuongeza chumvi na kusema kwamba Diamond Platnumz anaumwa UTI, ikimaanisha moja kwa moja bwana mkubwa huyu anapenda sana vile vitu ambavyo tunavyovielewa sisi. Tukumbuke bwana mkubwa huyu ameweza kuingia kwenye ndoa hivi karibuni na bibi Zuhura, na tumeona huko ameweza kuitana mke mpenzi, switi, mume wangu, na tuliweza kuona Diamond Platnumz akiwa anasema kwamba sasa hivi aheshimiwe kwa sababu ni mume wa mtu, na ndivyo tulivyoweza kuona kwenye bio ya bibi Zuhura, naye aliweza kufunguka na kusema kwamba sasa hivi ni Mrs Nasibu, kama tunavyoona hapo kwenye hiyo video ambayo inayotembea sasa hivi. So ndugu yangu, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, tukirudi katika upande wa comment za mashabiki baada ya Mwijaku kuweza kuposti hicho kitu, na tukaona kwamba hii posti imeweza kuchukuliwa na kutembezwa sehemu tofauti tofauti, wengi waliweza kutoa maoni yao. Kuna huyu mmoja ambaye anaitwa Tresa, naye ameweza kufunguka na kusema Mwijaku siku zote kuwakandamiza tu watu, wewe umejuaje kama Diamond Platnumz anaumwa UTI? Mbona familia yake haikuweza kuzungumza? Sana sana waliweza kusema tu kwamba anaumwa. Hizo habari za UTI wewe umeweza kuzipatia wapi? Na kuna huyu mwingine ameweza kufunguka na kusema kwamba pole sana Diamond Platnumz, ila kuna wanafiki wako ambao unatembea nao sana sana Mwijaku. Hivi hili swala la kuweza kuliweka hadharani kweli? Na kuna huyu mwingine akafunguka akasema pole sana kaka, na imani utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kuna huyu mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba kuhusu swala zima la Diamond kutokutulia kama ulivyoweza kusema Mwijaku, mimi binafsi naungana mkono kwa sababu wasanii wengi hawatulii sana na wanawake na mwanamke mmoja, hivyo kwenye swala hilo nakupa big up kubwa sana. Bwana, comment ni nyingi sana, lakini hizo ndizo baadhi za mashabiki ambazo walizoweza kutoa maoni yao kutokana na sakata kubwa ambalo hilo Mwijaku ambao aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anaumwa UTI. Lakini bwana mkubwa huyu hakuweza tu kumsangama bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kutoa dukuduku lake kwa bwana mkubwa ambaye ni Harmonize. Endelea kustay tuned katika channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, utapata kila update ambazo zinahusiana na wasanii wote nchini Tanzania na nje za nchi. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.